Sit nomen Domini benedictum.
Ex hoc nunc et usque in saeculum.
Adiutorium nostrum in nomine Domini,
Qui fecit caelum et terram.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Miaka 10 sasa imetokea tangu alipoonekana hadharani mara ya mwisho Papa Benedikto wa 16 kama Papa wa Kanisa la Ulimwengu. Ilikuwa mnamo tarehe 28 Februari 2013 ambapo Papa mstaafu Benedikto wa 16 aliposalimia ulimwengu uliokuwa unatazama jengo la Castel Gandolfo, Roma, katika hotuba yake fupi bila kusoma, ambapo alisema: "Ninyi mnajua kwamba siku yangu hii ni tofauti na siku zilizopita. Mimi si papa tena, mkuu wa kanisa Katoliki. Kufikia saa 2 za usiku nitakuwa bado, na kisha basi sivyo tena. Mimi ni muujaji tu anayeanza hatua ya mwisho ya hija yake katika ardhi hii." Uwanja ulikuwa umejaa waamini, na pia katika mitaa ya jirani watu walipaza sauti wakisema asante, na mabango yakitikiswa pamoja na bendera na mabango yaliyosomeka usiende mbali. Mara baada ya hapo milango ilifungwa na walinzi wa Uswisi. Kwa hiyo kujiuzuru katika upapa kuliwasilishwa mnamo tarehe 11 Februari na kuanza kutekelezwa makao ya kitume kuwa wazi kwa mara ya kwanza katika karne nyingi, si kwa sababu ya kifo cha papa. Ili kuelewa haya yote sasa, ikiwa ni miezi miwili tangu kifo cha mtu ambaye alikuwa papa mstaafu wa miaka 10, Giacomo Galeazzi katika kitabu chake anakusanya tena taarifa za historia ya kibinafsi ya Joseph Ratzinger, yaani Benedikto wa 16, akitumia vyanzo vya kihistoria na uandishi wa habari, lakini pia historia na matukio madogo yaliyoashiria maisha yake, mafunzo yake na miaka 8 ya upapa wake. Kwa hivyo katika kurasa 188 za kitabu hicho inawezekana kwa mfano kupata miongoni mwa mengine jina la rais wa zamani wa Jamhuri ya Italia Francesco Cossiga, ambaye mara nyingi alinukuu mazungumzo yake na Benedikto wa 16 na ambaye ilihusishwa mapendo ya fasihi na pia shauku ya keki. Siku za Dominika, mkuu wa zamani wa nchi ya Italia alikuwa anamtumia keki mjini Vatikani. Mbinu ya kusimulia historia ni ile ya kurudi nyuma kwa kuanzia kutoka sasa, yaani kutoka katika mazishi ya tarehe 5 Januari 2023 na jeneza la kiasi na muhimu katika uwanja wa Mtakatifu Petro, Vatikani, ili kurudi nyuma kuona kijana na upinzani wa kiakili dhidi ya unazi, masomo ya kitaaluma na zaidi ya yote uzoefu wa mtaalamu wa usawa. Kwa mtaalimungu kijana aliyeishi Roma katika hoteli ya Zanardelli, ambapo alijifunza lugha ya Kiitaliano ya Mtaguso wa Pili wa Vatikani, na ilikuwa ishara halisi ya hatima ya Mungu kwa mjibu wa mwandishi. Aliishi vipindi vinne vya tukio hilo kuu lililozama katika mdundo wa kusisimua wa mipango, vikao vya kazi, kutafakari na kuandika nyaraka kwa mawasiliano ya karibu na maaskofu wakuu na wataalimungu wa karne ya 20, kutoka kwa Congar hadi Rahner, Vaux de Lubac hadi Daniélou, jambo ambalo lilienea katika mawazo yake. Tukio lingine la kihistoria ambalo kitabu hiki kinaleta uhai tena ni kuhusu mkutano wa uchaguzi wa upapa 2005 ambapo ulimchagua mrithi wa 264 wa Petro. Haikuwa mshangao kwa mtu yoyote, anaandika Galeazzi, akikumbuka uhusiano wa karibu na mtangulizi wake Yohane Paulo wa Pili, ambaye mnamo tarehe 16 Aprili 2002 alikataa kujiuzuru baada ya ushauri kutoka kwa mkuu wa Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa, ambaye alikuwa anatimiza miaka 75. Wakati ule Karoli Wojtyla alikuwa tayari amechoka sana kutokana na ugonjwa, japokuwa hakuwa na nia ya kuacha kuwa mshiriki mwenye mamlaka katika serikali kuu ya kanisa la ulimwengu. Imani ya ngano, uaskofu kama ubaba, mizizi na urithi wa papa wa kiakili aliyekuwa katika wazo juu ya Mtakatifu Agostino, vilevile Bonaventura na Origene ni mada nyingine zilizochunguzwa katika kitabu hicho, pamoja na uchambuzi wa kuvutia juu ya hali ya sasa ya taalimungu ya Joseph Ratzinger, mtaalimungu ambaye si mbunifu lakini ambaye amerejesha usasa kwenye mapokeo, anathibitisha Galeazzi katika kitabu hicho. Vilevile mwandishi huyo anatafuta uwanja wa kutoelewana Kuhusu mapambano ya kibiolojia yaliyofanywa na Benedikto wa 16, akifafanua uundaji ambao umeweka alama ya upapa mzima, hasa kwa ile kanuni zisizoweza kujadiliwa kuhusu ulinzi wa maisha, wa familia, wa elimu ya uhuru. Kadhalika, kitabu hicho kinafichua wazo la Papa wa Ujerumani kuhusu uchumi na fedha ambalo limewavutia baadhi ya wasomi wa kiulimwengu kama vile Marcello Pera au Massimo Cacciari au mcha Mungu asiyeamini Mungu kama vile Giuliano Ferrara, na kuwa marejeo kwa wale ambao wana imani. Kwa hiyo hoja ya mwisho ambayo pia ilisisitizwa na Askofu Mkuu Michael Pennisi wa Montreal katika maandiko yake aliyotia saini, ambapo anatoa mwaliko kwamba baada ya uamuzi wa kinabii wa Papa Benedikto wa 16 kuacha kulitumikia kanisa la ulimwengu wote, ni muhimu kuanza tena kutafakari kutoka hatua ya mtazamo wa kitaalimungu na kisheria juu ya hali ya Papa wa Roma ambaye anaacha kutekeleza huduma yake ya kipetro.
Nimeumbwa kwa ajili yako, Ee Bwana, nimeumbwa kwa ajili yako, na roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako.
Jumatano tarehe mosi Machi 2023.